Ile issue ya Diva.
We na Diva kuna shida gani?
Wacha nikwambie kitu.
Ehe.
Unamjua Diva the way alivyo.
Ehe.
Diva yani automatically tu nisingependa kuzungumza ni kwa ubaya ama nini, sio kwa ubaya. Automatically tu Diva mnamuona the way anavyoapia kwa watu. Anapenda kuwa hivyo, kila mtu atamfanya nini ajisikie comfortable na nini. Mimi alinifanya nikawa comfortable na yeye. Unaona?
Diva alikufanya ukawa comfortable na yeye.
Kiukweli, lakini hakuna kitu ambacho watu wanahisi kama imekuwa ni kwamba kimapenzi na nini, hapana. Mimi na Diva kweli, kama uliona katika zile interview, mimi naye tuliwahi kuwa marafiki vizuri tu na nini.
Ah, okay. Okay.
Hivyo vitu ambavyo vimetokea hapo nisingependa watu wa criticize tofauti. Kiukweli she's a nice nini, she's a nice person.
Person, yes, she is.
Kwa hivyo ningependa watu waiache kama ilivyo, ila hakuna chochote ambacho kilitokea.
All right. Interesting. Alafu pia kwenye YouTube yako zamani ulikuwa una post videos kwa account ya Alikiba.
Mwache.
All of a sudden kuna account ya Kings Music. Ya Alikiba ilikuwa ina subscribers wengi kuliko hii mpya. What is happening?
Yeah.
Ama ubadilishwaji wa management ama ni nini hasa kimetokea hapo kati?
Naomba niulize swali haraka haraka kwanza la kizushi.
Mimi nauliza.
Wewe uliza tu.
Uliza yake.
Kennedy, kwani huyu kipindi chake sasa hivi ni XXL?
Ehe. Tumemnunua kwa mkopo kakangu.
Mbona anauliza maswali ya Sudi?
Umeumia.
Okay, nisikilize basi, nisikilize.
Ehe.
Nilisema kwamba nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nataka kuikuza account ya Kings Music vile vile.
Eh.
Yaani ile ya watu yani hiyo attract sana kule, yani itakuwa ni haraka zaidi watu
Okay.
Kuibeba.
kwa hivyo nimeona niwatolee vitu vitamu afu naviweka kwenye
Okay.
Vike kwenye ili watu waende kule, sio? Safi safi. Mimi nimeelewa hiyo strategy,
yeah.
Okay, kwa hiyo sio kuhusu labda management, labda ile sio ya kwako tena, bado
nimeelewa.
Yeah, of course.
ni ya kwako. Okay.
Mi ni muumini mzuri sana wa watu ambao wanafanya kitu zaidi ya kimoja. Yaani ukiwa una nafasi ya kufanya vitu vingi, pia inakujengea upana mkubwa sana. Alikiba anafanya mziki, anafanya biashara, anacheza mpira. Hivi ni mechi ngapi ushachezea mpaka sasa hivi Coastal Union? Kwa haraka haraka kama unakumbuka. Kwa haraka haraka kama unakumbuka lakini.
Tangu aingie, mimi mwenyewe ndo nilikuwa na nani? Tangu uingie Coastal Union.
Yaani mechi kama ngapi hivi?
Umecheza mechi ngapi?
Kiukweli kwanza mimi kabisa nimeingia Coastal Union kama ni mdhamini. Ni mdhamini Mofaya, ni mwadhamini na vile vile ni kama kiongozi
Mofaya, Sawa.
Aha.
na vile vile ni mchezaji at the same time.
Sure.
Nimecheza mechi kama tatu hivi kutokana na shughuli zangu na ubize nini, tumecheza mechi za kirafiki, tumecheza mechi ya ligi pia tumecheza.
Very true.
Kwa hivyo nilikuwa na enjoy ile moment na kiukweli nime experience vitu vingi kutokana na ukitaka nisema nizungumzie ligi ya Bongo sasa hivi naweza kuijua vitu gani huwa vinafanyika na vitu gani vya kurekebisha na vitu gani vya nini.
Sure.
Tuachane na hayo. Lakini huo ndio ukweli kwamba nilikuweza nikaparticipate kama mchezaji, lakini vile vile niliplay part yangu kama mdhamini na kiongozi.
Sawa. Je,
Kwa mpira huwezi kuwa career kwako. Sio kwamba wewe ndo sasa hivi au ehe.
It was my career. It was my career once. Even before sijaingia mziki.
Yeah.
Yeah, it was my career.
Basi ashai kutupa huo mchongo.
Nilikuwa unajua chochote ambacho
Nimesikia mwazungumzia kina Chidi ambao wameondoka.
Ehe.
Hivi washai kutafuta, mnazungumza as in brothers na nini, au unajua kwa sababu ni biashara, kila mtu kaenda na shughuli zake, fanya shughuli zako.
Sijategemea kama utaniuliza tena hilo swali kwa sababu
Bwana ndio limekuja sasa mzee wangu, nitafanyaje?
nadhani wako mbioni katika kufanya harakati zao za kimziki.
Ehe.
Okay.
Hata kama hawajanitafuta, lakini na imani ipo siku watanitafuta. Yeah, kwa sababu mimi naona kama ni muda mfupi tu wameondoka, kwa hivyo haina haja, labda wanajiandaa na kufanya vitu vya majukumu yao ambayo yamewapeleka huko.
Unahisi utakuwa kwenye lebo nyingine labda ameenda au unahisi itakuwa hivyo?
Pia itakuwa ni mafanikio. No, sihisi.
Alikiba inakuwaga hivi wakati
Huyo.
Sihisi.
Eh.
mwingine mimi labda sipo ofisini, you know, labda mimi niko ofisini ama Daza na Maadamu, mimi labda niko sehemu nyingine.
Ehe. Ehe.
Umeona, kuna kitu inabidi aniulize, oya, kuna kile kitu uliongea siku ile bana, unakikumbuka kile, tunakumbushana. Ishaitokea unakumbuka kitu, bana nataka nimuulize nani? Chidi, Ishai kutokea wewe?
Inatokea.
Yeah, inatokea sana. Mimi huwa na practice, napenda kutengeneza beats.
Okay.
Nimekuwa nikifanya hivyo toka nikiwa katika studio ya Sharobaro zamani tu, mimi na Bob Junior zamani sana. Lakini sasa hiyo passion imekuja tena baada ya kuona napenda sana kuimba imba, muda mwingine nakaa tuko bored, na sasa hivi quarantine kwa Inakuwa kidogo inakufanya ufikirie kufanya vitu vingi sana.
Okay. Unajifunza vitu vingi zaidi.
Mwisho unaweza ukashangaa tu umejitia katika group la watoto nyumbani mnacheza wote. Hiyo ni vitu vingi ambavyo vinafanyika. So mimi kwa upande wangu natumia sana katika kutengeneza beats, kutengeneza mziki. Mara nyingi nilikuwa nikimpigia sana Chidi wakati nahitaji msaada au kunielekeza kitu na nini. Kwa sababu kina Chidi walikuwa wanakaa karibu na nyumbani pale ninapokaa.
Yeah.
So yeah, hivyo.
Na wanapokea mnaongea fresh.
And
Hiyo ni baada ya kuondoka.
hiyo ni baada, before. Hiyo ni before, yeah.
Before, baada ya kuondoka amuulizani hivyo faili fulani liko wapi kwenye nani, kwenye laptop silioni.
Za hivyo
No, kwa bahati nzuri najua kila kitu kinachoendelea sasa hivi katika nani.
Ah, sio tatizo eh. Je, wanaruhusiwa kuja kuendelea kurecord na nini?
Na una
Unajua sometimes kuna comfortability ya sehemu. Unajua kwa mfano tulipokuwa hapa tulikuwa na record tuna enjoy. Sawa, hatuko tena na brother yetu Alikiba tufanye naye kazi, lakini wanaruhusiwa kuja studio na kufanya vile ambavyo wanafanya.
Kiukweli nisingependa kuzungumzia sana hilo.
Sawa.
Ungependa to move on.
Sikupingi. Sikupingi, sikupingi.
Tuachane nao. Tommy ameplay part kubwa sana katika nyimbo ya Dodo, na kiukweli na nilikuwa nataka kumuonesha kwamba na respect na kumappreciate na kumwamini katika kile ambacho amefanya.
Sure.
Sio tu Tommy peke yake, hata wakina Chidi before ambao hawajaondoka, before walikuwa hawajaondoka, walikuwa wana play part kubwa sana katika kazi zangu, na hiyo ni kutaka tu kuwaonyesha kwamba nawaamini katika talent yao.
Sure.
Yeah, sio kwamba naweza kufanya kila kitu peke yangu, kwa sababu muziki nimefanya muda mrefu peke yangu, na kila kitu ambacho nilikuwa nikifanya nilikuwa nikifanya peke yangu. Kwa hiyo ilikuwa kama ni niliwaambia kwamba ni chuo Kings Music, lakini vile vile muda mwingine unaweza ukamchallenge mwanafunzi kwa kukufanyia kitu. That's why sasa hivi mimi kuna kipindi nilikuwa nikiwa nasimamia sana Kings wa record nyimbo na nini, lakini sasa hivi sifanyi tena kutokana tayari wamesha improve, wanaweza kwenda studio wakajua kabisa formula ya record na jinsi gani wafanye nyimbo. So hicho ni vitu kama hivyo. Kwa hivyo Tommy aliplay part kubwa sana katika Dodo.
Okay. All right.
Amazing, amazing, amazing. Mimi na pale mwanzoni nilivyosema kwamba TommyFlavor ameingia mjini, nilikuwa namaanisha ameingia mjini, yani sasa hivi si nini, kiingia Insta kicheki kidogo mzee ule mtoto nani ule? Ule mtoto nani ule unaambiwa bana mzee beki azikabi.
Yupi huyo tena?
I say hichi kipindi I say ni kale yangu I say.
Umekwama mpaka mwenyewe umejuta. Ni nani?
Haya mapindi mbona yanapinduka hivi I say sasa hivi.
Nani? Nani? Sema umeingia mjini, so it's okay, si hatuna noma.
Ah, yeah, yeah, nashukuru sana.
Tuelezee vizuri, mimi sijaelewa. Mtoto gani kafanya nini?
Anaitwa nani?
Nani huyo tena?
Yule Officialin.
Yule official nani?
Eh,
Officialin, is it?
Kafanyaje?
yeah.
Si unaweka story kama yule ni mpenzi wako and stuff like that, unajua?
Kafanya.
Kweli?
Ndo ninavyoona ambavyo wanaweka mtandaoni, so pengine unirekebishe mimi ambaye mimi sielewi.
Mimi nimechelewa kupata hizo taarifa.
Yeah, sijui niseme vipi lakini
Sasa mzee, story yako sema hujui useme nini tena,
Unajua vipi?
sijui
unatuchanganya.
Hiyo yani kweli inamaanisha kweli au mna mahusiano wewe na Official Lyn?
niseme sure ni kweli. Yeah, tuna mahusiano. Yeah.
Wacha. Usiniambie kwanza ya muda gani?
Leo ni mbea I say.
Mna mahusiano ya muda gani wewe na Official Lyn?
Yana kama miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Yeah, si muda mrefu sana naweza kusema
Very good. Nice.
Na mlikutana wapi?
yeah.
Love story kidogo hapo.
Tulikutana studio tu mara nyingi, yeah, lakini yeah, nakumbuka mara mwisho baada ya kuanza mahusiano serious alikuja nyumbani napoishi.
It's love story.
Tommy, naomba nikushauri kitu kimoja. Ukiona haviendi vinagoma goma hivi, usijibu. Acha.
Mbona mshawishi vibaya uwezi kata.
Alikiba anamfundisha majibu.
Nyinyi mnataka aliko na Shirawadu baadaye baada ya interview hii.
Bwana we, bwana we. Mimi na pale mwanzoni nilivyosema kwamba TommyFlavor ameingia mjini, nilikuwa namaanisha ameingia mjini, yani sasa hivi si nini, kiingia Insta kicheki kidogo mzee ule mtoto nani ule? Ule mtoto nani ule unaambiwa bana mzee beki azikabi.
Yupi huyo tena?
I say hichi kipindi I say ni kale yangu I say.
Umekwama mpaka mwenyewe umejuta. Ni nani?
Haya mapindi mbona yanapinduka hivi I say sasa hivi.
Nani? Nani? Sema umeingia mjini, so it's okay, si hatuna noma.
Ah, yeah, yeah, nashukuru sana.
Tuelezee vizuri, mimi sijaelewa. Mtoto gani kafanya nini?
Anaitwa nani?
Nani huyo tena?
Yule Officialin.
Yule Official nani?
Officialin, is it?
Kafanyaje?
Yeah.
Si unaweka story kama yule ni mpenzi wako and stuff like that, unajua?
Kafanya.
Kweli?
Ndo ninavyoona ambavyo wanaweka mtandaoni, so pengine unirekebishe mimi ambaye mimi sielewi.
Mimi nimechelewa kupata hizo taarifa.
Yeah, sijui niseme vipi lakini
Sasa mzee, story yako sema hujui useme nini tena,
Unajua vipi?
sijui
unatuchanganya.
Hiyo yani kweli inamaanisha kweli au mna mahusiano wewe na Official Lyn?
niseme sure ni kweli. Yeah, tuna mahusiano. Yeah.
Wacha.
Usiniambie kwanza ya muda gani?
Hiyo ni mbea hii tena.
Mna mahusiano ya muda gani wewe na Official Lin?
Yana kama miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Yeah, si muda mrefu sana naweza kusema
Very good. Nice.
Ah, na mlikutana wapi?
ya.
Love story kidogo hapo.
Tulikutana studio tu mara nyingi ya, lakini ya nakumbuka mara mwisho baada ya kuanza mahusiano serious alikuja nyumbani na kuishi.
It's love story.
Tommy, naomba nikushauri kitu kimoja. Ukiona haviendi vinagoma goma hivi.